Club du Lac Tanganyika, fika utaona uzuri wa bara la Afrika.
Ah, okay, umeniambia kuunganisha Femi na King Kaka wengine wasanii. Msanii wowote ule akinipigia simu anakaribishwa. Wanajua mimi niko dadao. Naenda nauza album kwa pesa nyingi na pako mabosi hapo hapo. Si mnafahamu? Nakamata naenda napeana kwa podium. Nasaidia wasanii wakiumwa pia na video. Kwa nini nisiwasaidie wasifanye kazi na Femi wakati wako na uwezo wa video na audio? Wanakaribishwa kwa sababu kila mtu anajua. Sio Femi nisaidie, kaka nisaidie. Mimi nakusaidia kwa sababu niko Murundi mwenzako. Kwa muziki hakuna kusaidizana kwa nje. Kwa ndani sawa. Kama mimi naweza kuwasaidia, watakuja, watamkuta Femi iko hapa wiki nzima, lazima ale michopo, akule mkeki, akule maharage na viazi. Kwa nini wakule tu manyama nyama? So waliniambia mimi nakula sana. Na mimi nataka niwakulishe vitu ambapo wataenda wanavimba tumbo. Sawa. Msanii wowote anakaribishwa. Na mwenye atasema niliwahi kumwambia Natacha akakataa, mtaongea. Msanii wowote wa chini, wa juu, wa katikati anakaribishwa. Kama anataka wa kike, Femi yuko hapa. Akitaka wa kiume, King Kaka yuko hapa. Kila mtu. Tena anipigie mimi ama apigie manager Rafa. Tutaandaa kila kitu. Nawaza wanasikia. Kwa sababu na mimi naweza furahia kuona leo panatoka tena collab. Kwa sababu tena Femi akiija hapa ni mwingine msanii. Tutakuwa wanne, watano, wa sita. Tutafurahia sana. Msanii wowote, na kama anataka kuuliza labda ni rafiki wa Femi yuko Kenya, anakaribishwa pia. Si mpaka afanye kazi na sisi. Tuko hapa. Hataza ulizia pia pako manager sana sana atamsaidia. Kwa sababu huyu ni manager mkubwa sana Kenya. Alitusaidia vitu vingi. Kama mmetuona Trace, mkatuona ma TV wapi wapi, ni kwa sababu ya manager Dennis. Wanakaribishwa.
Mpaka kesho.
Soma lebo my guy.
Leo ni leo tunashikisha mpaka kesho.
Sherehe inaanza saa hii.
Leo ni